Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Habari za masiku, vipi hali kwa ujumla, tunaendeleaje? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu karimu kuendelea kunipa afya njema. Si mwingine ni ndugu yenu kipenzi Dr. Shabani Kagufa kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, katika siku ya leo nitaka niwaelezee habari ya kuhusu dawa maarufu, dawa yenye uwezo mkubwa, dawa iliyosaidia watu, dawa inayosaidia watu tangu zama hizo na leo hii. Kwa wewe ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, basi unaweza ukanifuatilia na kuweza kujua habari kwamba Mwenyezi Mungu ameumba vitu ambavyo vina uwezo mkubwa na kupitia hasa mitishamba. Leo tutazungumzia mafuta yanayoitwa au mafuta yaliyochanganywa na dawa maarufu, dawa ambayo inaitwa Nyambilagiza. Mafuta ambayo inaitwa Nyambilagiza au dawa iliyochanganywa katika mafuta ya Nyambilagiza. Lakini mafuta yenyewe ni mafuta ya namna gani? Ni mafuta ya nazi, nazi inayoitwa nazi ya mdondo. Nadhani wengi tunafahamu nazi inaitwa nazi ya mdondo, na kama ulikuwa ufahamu, basi kumbuka ziko zile nazi zinazokomaa alafu inadondoka yenyewe, hiyo ndio inaitwa nazi ya mdondo. Lakini ukikosa nazi ya mdondo, basi nenda kanunua mafuta ya nazi yale ambayo yametengenezwa kwa usanifu mzuri, wanaita mafuta ya nazi, mafuta ya nywele. Kama utakuwa umekosa nazi ya mdondo, basi nenda kanunua mafuta hayo ya nazi ambayo ni mafuta ya nywele. Lakini baada ya kuyapata mafuta hayo, basi uweze kupata dawa ambayo inaitwa Nyambilagiza. Lakini Nyambilagiza hii imechanganywa na dawa nyingi sana, imechanganywa na dawa nyingi sana. Lakini ili uweze kuona namna gani ambavyo tumefanya, alafu tuende pamoja. Mafuta yenyewe ni kama haya. Haya ni mafuta ya nazi, lakini mafuta ambayo tunaita nazi aina ya mdondo, na haya kwa ujumla wake yanaitwa mafuta ya Nyambilagiza. Mafuta ya Nyambilagiza. Tukupe sifa Nyambilagiza, sifa yake ni nini na kwa nini ikawa na uwezo mkubwa, ikawa na uvuto mkubwa? Hapa ndipo natakiwa umsikilize Dr. Shabani Kagufa, mtaalamu wa mitishamba. Mimi nilirithi kwa wazazi vizuri kabisa na nikazielewa vizuri dawa hizo kwa utaalamu wake, kwa ufanisi mkubwa. Na kwa kweli uwepo wangu nadhani walio wengi wanajivunia kuwa na Dr. Shabani Kagufa, mtaalamu ambaye nimerithi lakini ambaye nafanya vizuri na mwenye kusaidia watu. Ndugu zangu, kwanza dawa moja inayoitwa Nyambilagiza ni dawa ambayo inapatikana katika nchi ya Burundi peke yake. Angalia jinsi Mwenyezi Mungu kwa ubora ambao tayari ameufanya katika nchi mbalimbali. Kwa sababu kila nchi ina vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivijalia. Kwa hiyo nchi ya Burundi kuna mawe, ukiyatazama unaweza kadhani mawe, lakini ile ni ya asili ya udongo fulani ambao umekaa kama mawe, lakini ni dawa asili na inapatikana katika nchi ya Burundi peke yake. Hayo mawe yanaitwa Nyambilagiza au ile dawa inaitwa Nyambilagiza. Hayo mawe ukiyatazama ni kama mawe, lakini ukishika yanameguka, inakuwa ni unga, lakini yana mvuto mkali, yana mng'ao mkali. Na si kwamba yanapatikana tu ovyo ovyo, yako maeneo maalum, lakini jina maarufu inaitwa Nyambilagiza. Sasa kwa nini kaitwa Nyambilagiza? Nyambilagiza ni lugha ya kiasili ya watu wa nchi ya Burundi, lakini watu wa Rwanda kule, watu wa Kigoma, naam, wale ambao katika zile kabila wanashare maneno, basi ukizungumza Nyambilagiza watu wa Kigoma watakuelewa, watu wa Rwanda watakuelewa, lakini ni lugha ya asili ya watu wa Burundi. Lakini nini maana yake? Yaani Nyambilagiza inapotengenezwa kwa kumkusudia mtu, kama ni habari ya mapenzi, maana yake inamfanya yule mtu mawazo yake yawe kwako, asile, asinywe, asioge, asifue, lakini mawazo yake yanakuwa wapi? Kwako. Naam, yaani kama vile mfano unaweza ukachukua maji ukayachemsha kwenye moto. Unaonaje yale maji unapokuwa umeyachemsha? Yalikuwa ni maji ya kawaida Au yalikuwa ni maji baridi, lakini umeweka kwenye moto, yanachemka. Sasa vile yanavyochemka, maana yake Nyambilagiza inamchemsha yule mtu akili yake yote iweze kukuelekea. Kwa hiyo ni dawa ambayo imechanganywa kitaalamu sasa, ambayo maudhui yake au mfumo wake mzima ni kumsababisha mtu aweze kuiva, achemke sawasawa, lakini kuchemka kwake akili yake yote ielekee kwako. Kwa mfano, mtu aliye kukimbia kaenda mbali, kama ni mwanamke umekimbiwa na mwanamume, unapoitengeneza dawa hii, maana yake unamchemsha yule mtu akili yake yote iweze kufikiria kurudi kwako. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji kazi, ni mtu wewe unahitaji biashara zako zimekwama, zimelala biashara zako, unawachemsha watu wafikirie kuja kununua biashara kwako. Lakini unahitaji kazi, wewe umekuwa ni mtu unatafuta kazi maofisini, lakini kazi haziwezekani, yani unakataliwa. Kwa namna nyingine wewe una mikosi. Kwa hiyo unapotengeneza ile dawa kwa maana ya kuinuia ofisi fulani, maana yake unachemsha wale watu akili zao, au yule mtu anayekuajiri akili yake ikuelekee wewe. Naam, lakini hali kadhalika wewe unatafuta mwanamke anakukataa, au unatafuta mabwana wanakukataa, unapoitumia dawa hii, maana yake unasababisha watu wote akili zao zichemke kukutazama na kukufikiria. Naam, kwa hiyo unaweza ukaona sasa kama ni wale watu wanaotafuta wanawake, wanatafuta mabwana, ukiitumia dawa hii unaweza ukasababisha ugomvi mkubwa, kwa sababu watu wengi sasa akili zao zitakuelekea wewe na watakusumbua sana, maanake muda wote utakuwa unapigiwa simu. Lakini je, dawa hii unaweza ukaitumia vipi? Dawa hii katika matumizi yake yanatumika kama unavyoyaona mafuta haya. Unachukua kiasi fulani, kwanza unatikisa, dawa inajichanganya vizuri, alafu unachukua kiasi fulani unadondoshea kwenye maji ya vuguvugu, unaoga. Alafu mafuta mengine unakuwa unajipaka kwenye paji la uso na sehemu za mikono kwa manuizi maalum. Naam, lakini unaweza ukaenda mbali zaidi kwa wale watu ambao wana waume zao, unachukua mafuta kidogo unaweka katika sehemu ya siri, maana yake huyo mtu asihamehame kwenda kutafuta wanawake wengine, unaiteka akili yake. Ndugu zangu, na ushauri wangu, unapotumia hii dawa Nyambilagiza, angalia uitumie kwa mtu ambaye ni sahihi, vinginevyo utasababisha ugomvi, kwa sababu unapomtengenezea mtu dawa hii hawezi kujivua kwako kiurahisi. Dawa hii Nyambilagiza imechanganywa na dawa nyingi na zenye uwezo mkubwa. Watu kama vile watu wa Kigoma wanafahamu, kuna dawa inaitwa Mlangamia, kuna dawa inaitwa Mwelekele, kuna dawa inaitwa Soho, eh? Lakini siwezi kutaja dawa zote kwa sababu wako wale wataalamu wa kupesti na kukopi. Naam, lakini humu kuna dawa maalumu ambazo zimechanganywa sasa na hiyo dawa ambayo inaitwa Nyambilagiza. Ni dawa maalumu, ni dawa yenye uwezo mkubwa kwa wewe ndugu yangu uliyekuwa na mikosi. Sawa sawa, basi hii ndio suluhisho ya matatizo ulionayo. Kama ulikuwa uolewi, hii ndio suluhisho. Kama wanaume walikuwa wanakukataa, hii ndio suluhisho. Kama wewe ulikuwa unataka kufanya safari, safari zako zinakataa, hii ndio suluhisho. Kama kuna mwanaume aliyekukimbia, sawa, akakuzalisha tu watoto afu akakimbia, muite kwa dawa hii Nyambilagiza. Kokote kule alipo, Marekani, South Africa, wapi, aweze kurudi, mje muweze kubanana hapo hapo. Sawa sawa. Lugha siku hizi wanasema tutabanana hapa hapa. Usikubali tu akaacha amekuzalisha watoto akakukimbia. Inatakiwa muite kwa dawa inaitwa Nyambilagiza aweze kuja mlee watoto. Ndugu zangu, kwa wale watu ambao ni wasanii, wale wacheza miziki wale, unataka uwe na sifa, maana unajua wasanii wanapenda sifa, si unajua? Wasanii wanapenda sifa, awe na watu wengi, watu wamuone, sawa sawa? Awe na watu wengi sana. Sasa hii ndio suluhisho ya kuwa na watu wengi. Lakini katika ushauri wangu sasa, kwa ninyi wacheza miziki, sawa sawa, wacheza miziki mmeenda mbali sana, mnakiuka maadili na utamaduni wa Kitanzania. Utamaduni wa Kitanzania sio kucheza mziki umekaa uchi, sawa sawa, unacheza mziki umekaa kifua wazi. Miziki ya zamani watu walikuwa wanavaa nguo zao zenye stara, mnakaa ninyi na familia mnaanza kuangalia mziki, sawa sawa. Tukiwaangalia kina Selemani Mbwembwe wale, hata wakina nani, dada yetu Aisha Mashauzi yule pale anacheza piga mziki mzuri. Kuna mama yetu pale, mama yetu hapa anapiga mziki mzuri sana mama yetu kidogo wamenitoka toka hawa wasanii, lakini kimkumbuka nitamtaja. Wanapiga miziki mizuri Wako akina Juma Kakele, wanapiga miziki mizuri. Lakini vijana wa siku hizi mnapiga miziki, mnadhalilisha utamaduni wa Kitanzania, mnakaa uchi, mnakaa kifua wazi. Na vijana wengi ni watoto wa Kiislamu, mnafahamu haramu kwamba kuna mwanamume anatakiwa avae nguo sehemu fulani, lakini unapokaa kifua wazi, maana yake tayari wewe umeingia kwenye mifumo ya kiuharamu. Sasa wakina dada wanatakiwa wajistiri nguo vizuri. Sasa mnakaa uchi, maana yake miziki imepoteza thamani. Kwa hiyo vaeni nguo za stara, tafuteni riziki, lakini katika ustara wake. Naam, japo miziki kwa ujumla wake kitaalamu na katika masuala yetu ya kiimani hayafai. Naam, hayafai kabisa. Naam, kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, lazima tuelezane masuala haya kwa sababu ni masuala muhimu sana. Ni masuala muhimu ambayo inatakiwa sisi kama Watanzania na sisi ambao utamaduni wetu unatuelekeza namna hiyo, lazima tuelekezane vitu vya msingi. Kwa hiyo ndugu zangu, unapotumia mafuta haya basi ni uvuto mkubwa sana kwa ajili ya ninyi wasanii, lakini wafanyabiashara, wale watu wa siasa, watu wa siasa, tumieni dawa ambazo ni ndizo zile ambazo Mwenyezi Mungu anataka. Sawa sawa. Unajipaka mafuta yako kwa manuizi ili uweze kuwa na wateja wako wengi, wapiga kura wako wengi. Unatumia dawa hii simple kabisa, bila kufanya vitu vya maajabu ajabu. Naam, bila kufanya. Na wale wataalamu wabadilike, tengenezeni dawa zenye ambazo ndizo Mwenyezi Mungu anataka. Sawa sawa. Hamna kwenda makaburini sijui wapi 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 kule. Mnakwenda kupata wakati mwingine kujizolea madhambi na ushirikina. Kwa hiyo tumieni dawa ambazo Mwenyezi Mungu wala hazina madhara yoyote. Dawa simple kabisa, unanunua mafuta yako ya nazi, alafu unatengeneza dawa maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu. Baada ya hapo, ndugu zangu, unaweza ukataka kupiga simu. Namna ya kupiga simu, basi unakwenda jumlisha 255 762 62 69 75, au ukiwa katika nchi ya Tanzania unaanza na 0762 626975. Unaona DR. Kagufa, hata kwa ushauri nitakushauri. Lengo ni kusaidiana. Naam, lengo ni kusaidiana katika chini ya jua. Wako aliyekuwepo alikuwa anaishi miaka 500, 800, 700, leo hawapo. Sawa sawa, waliipenda dunia sana kama tunavyoipenda dunia leo, lakini leo hawapo. Sawa sawa, kwa mimi na wewe tutaondoka. Nini cha kufanya? Nini cha kukusaidia? Basi maana yake ni kutenda yaliyo mema katika dunia hii, basi mazuri au thawabu utazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Lengo ni kusaidiana, sio kufanyiana vibaya. Lakini baada ya hapo nini kinachofuata? Mimi kama mtaalamu na kama mzalendo wa nchi yangu lazima siwezi kuondoka hivi hivi. Nitakachokifanya ni nini? Namuombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunamuomba awajalie viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa serikali kwa ujumla. Naam, kwa kazi kubwa wanayoifanya, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Mwenyezi Mungu aibariki sana nchi yetu, nchi ya Tanzania. Naam, awajalie Watanzania, watoto, wazee na vijana kwa ujumla wake. Lakini nini kinachofuata? Tunawakaribisha wageni waje watembee katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo ni nzuri, ni nchi yenye vivutio na kumekucha. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.